Ruto 10 bila break. Wanaonge wasiwasi.
Haya, asanteni sana. Haya. Haya, wananchi ria. Wananchi ria. Ria. Sisi kama watu wa upinzani, sisi kama watu wa upinzani, enda baba yako Raila Odinga kulipa.
Wenye melipwa.
Sisi kama watu wa upinzani, number one, mimi siwezi pinga baba.
Asante.
Baba kule serikali pia tukishinda akipenda kuja pia tumulishe. We don't have any problem.
Wapi? Tuko na pesa gani ya kulisha baba bwana?
We don't have any problem. Baba akuna haki yako kula nini serikali. Hiyo ni haki yake kimisingi. But tunataka kusema hivi. Mambo ambayo watu nasema kwamba oh, baba Mount Kenya, my friend, baba hawezi husika Mlima Kenya. Mtu asikudanganyi. Mlima Kenya kwa sasa hivi kuna viongozi wawili ambao wanahusika. Number one ni Matiang'i. Number two ni Mheshimiwa His Excellency the Governor wa Trans Nzoia, George Natembeya. Muda sikudanganyi. Hiyo ni tafiti ambayo tumefanya kwa ground. Viongozi wawili ya kwamba kama policy, mtu alisema hapa policy Mheshimiwa Raila Odinga ndio wale jamaa ya Mount Kenya hawezi nunua. Number one, wakati unazungumza wewe mambo ya nyumba na wewe sio landlord, una expect nini? So, una expect nini? Unazungumza mambo ya matatu industry, wewe mwenyewe hauna matatu, una expect nini? Then sisi kama watu wa matatu tukuchague uharibu biashara ya matatu, we cannot tolerate. Tunakutuma nyumbani ama tunakutuma pinzani, tunaingia serikali. Policy ndio mbaya, lakini tumeruhusu, tunaweza kuaccommodate baba kwa serikali yoyote, lakini kukua pale mbele hapana, kwa sababu yeye anataka kuharibu biashara ya matatu, anataka kuharibu biashara ya manyumba. Mimi nataka kusema hivi, nimesikia mandugu zangu akisema oh, Ruto hawezi shindwa, oh sijui nini. Mimi nataka niulize swali rahisi, very simple question. Kama 2022 mimi kama mjukuu nilimpigia Raila Odinga Amolo kura, na kule Luo Nyanza kwetu Luo Nyanza 850,000 registered vote zilikunywa maji ni ba na changa na mambo ya kwenda uvuvi, haikupigia Raila Odinga kura.
Wewe unajua aje ulipigia hapa?
So ni mbinu gani watapigia William Ruto ndiye akuwe president, wakati Mheshimiwa Raila Odinga baba yetu ndio kula zake ndiyo imelala? Ndugu zangu, swali aenda uliza kwa darasa. Mimi nataka kusema hivi, mandugu zangu, mimi nataka kusema kitu moja. Tukubaliane mambo ya kupiga kura. Ile siku mtaona Muluya amekuwa presidential candidate, ndugu yangu Mjaluo, usidanganywe na mtu wowote. Ukiona Muluya ni presidential candidate hii Kenya, hata kama ni 2027, usiambiwe na mtu wowote, ingia kwa hiyo gari, huyu ndio rais.
Gari imetoka.
Huyu ndio rais. Narudia, ukiona Muluya amekuwa candidate rais 2027, usiulizwe na mtu wowote.
Masemeji.
Wewe mpiga kura, fuata hapo, na nitakupea sababu yangu kama mjukuu. Nataka kunipea kama sababu moja ya kwamba from now niambie ni Mjaluo gani ambaye atabadilisha ile dhana ililetwa na kule Mount Kenya. Nitajie. My friend, ndugu zangu, siasa ni numbers, siasa ni pesa na siasa ni connection.
Na propaganda juu yake.
Sisi tuko na nguvu ya maandamano, hatuna pesa, hatuna pesa. So unaona vitu kama hizo. So mimi nataka kusema hivi, mambo ya democracy, TikTok ni sawa ndugu yangu. Mimi nimepewa sauti na zungumza, wewe hatuwezi tongoza mwanamke. Mimi nataka kusema hivi, uchaguzi 2027, ndugu zangu, mimi naunga Mheshimiwa William Ruto, sipingi, but napinga policy ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ndio maana nasema iwapo Gachagua atakaa mahali waanze kutuanzia mambo ya numbers, ndugu zangu, niko tayari kuchagua William Ruto kuliko kuchagua mtu ambaye Gachagua ndiye ananiletea.
Hapo sawa. Hapo sana kusikia.
Kwa sababu kama tunataka reform, lazima sisi vijana ndio tu identify ya kwamba huyu bwana ametosha kuleta mageuzi ndani ya taifa letu ya Kenya. Mambo ya kuzungumza share ndio hatutaki. Pili, hatutaki jambo Ambao mtu anasema kwamba nyinyi mko na kura ngapi? Kama wako na kura ngapi? Kura zao milioni 5 ya Wakikuyu hawezi fanya Mkikuyu akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Asante.
Hiyo tunakubaliana kitu ya kwanza pia.
Thank you. You are very wise.
So nikikuwa kwenye mrengo fulani, siko kwa mrengo kwa sababu nimekosa idea. Naangalia kama mrengo ya Gachagua haiwezi kuheshimu wananchi, narudi kwa William Ruto na tunakuchukua serikali tunaenda mbele.
Welcome back, welcome back, welcome back, my friend. You are our friend, bwana.
So lazima ngoja,
You are our friend. Welcome back. Rudi home.
lazima tupige siasa yenye inafaidi watu.
Our prodigal son.
Lazima tupige siasa ambayo inafaidi wananchi, kwa sababu hatutafanya siasa kwa sababu nimelipwa pande ile ingine. Hatutafanya kazi siasa kwa sababu mimi niko kwa serikali, mimi nalipwa na serikali, ama niko pinzani, nalipwa na pinzani. Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi waje 2027. Tunataka mageuzi, lakini mimi kama Mjaluo siwezi danganywa kwamba sasa hivi ndio Raila Odinga anaweza chaguliwa kule Milima Kenya. Hiyo mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Nimekudhibitia kwamba watu wawili wanahusika Central, Matiang'i na Mheshimiwa George Natembeya. Hao ndio wanahusika kule Milima Kenya. Hiyo ndio watu wanahusika. So Mheshimiwa Raila Odinga, mimi na Mheshimiwa Raila Odinga kama baba ya taifa, na Mheshimiwa Raila Odinga kama mtu ambaye amepigania Kenya, lakini masuala ya kuunga serikali yake ambayo tunalazimisha, ambayo inafanya Linda Mama inatolewa, wanaume sasa wazai. Kwa sababu gani? Serikali ambayo baba anaunga mkono. Waliondoa Linda Mama, sasa ukizaa 10,000 kwenda mbele. Hizo ndio dhana anapinga nayo William Ruto. So kama Ruto, my friend, wewe hauna hata girlfriend unanisumbua hapa nyuma. Namaliza nikisema hivi. Namaliza nikisema hivi. Juzi niliona mtu mmoja ambayo anataka kujibishana Ali Hassan Joho. Nataka niambie Farouk Kibet, hii njama ambayo nasikia vizuri.
Anabishana na Joho.
Nataka niambie Farouk Kibet, tunajua ya kwamba serikali ni ya ndugu yako William Samoei Arap Ruto.
Anabisha 001. Anabishana 001.
But Mheshimiwa Ali Hassan Joho, kingpin ya Pwani, my friend, piga mtu wowote kwa serikali lakini usijaribu kugusa Ali Hassan Joho.
Ana adabu huyo. Ana adabu. Ali Hassan Joho.
Huyo ni umeme, hiyo ni sitima, hiyo ni dangerous, hiyo ni hatari.
Ali Hassan Joho. Moto ya kuotea mbali.
Wewe kama Farouk Kibet, mambo ya serikali yenu shimo, my friend, usijaribu.
Ali Hassan Joho, moto ya kuotea mbali.
Usijaribu na Joho.
Peleka mdomo yako huko.
Usijaribu. Usijaribu kwa Joho. Farouk Kibet, usijaribu kwa Ali Hassan Joho.
Utatupwa huko. Utatupwa huko kwa river.
Usijaribu. Piga mtu wowote makofi. Lakini mambo ya kugusa Sultan Ali Hassan Joho, my friend, ni kama unacheza transformer.
Hassan Joho. Usiku wa manane amesema usijaribu. Ukijaribu kuguza Ali Hassan Joho, hebu enda guza watu wengine, lakini Ali Hassan Joho hapo hapo, tafadhali.
My friend, hatutakubali. Gusa kila mtu. Joho sio rika yenu.
Joho, Joho, Joho,
Usijaribu. Usijaribu.